Kijana mmoja mwenye umri wa miaka 22 na mwanafunzi wa chuo kikuu cha Masinde Muliro Kakamega ameaga dunia akiwa kwenye zoezi la usajili wa makurutu wa kujiunga na kikosi cha jeshi katika eneo la Chwele, kaunti ndogo ya Kabuchai, kaunti ya Bungoma. Akithibitisha kisa hicho, kamanda wa polisi kaunti ndogo ya Bungoma ya Kati David Saina, kijana huyo alijitokeza kushiriki zoezi hilo, alizirai wakati wa mchujo wa jaribio la mwili na kuthibitishwa amefariki baada ya kufikishwa katika hospitali ya Chwele.
Nataka kuthibitisha ya kwamba mnamo asubuhi ya leo tulikuwa kuna recruitment ya KDF katika Busakala Primary in Bungoma Central Sub County. Kuna kijana moja by the name Eugene Wamalwa alisirai wakati anafanyiwa, wakati wanakimbia, and then akakimbizwa hospitali Sub County, Chwele Sub County Hospital. Na alipofika huko akaangaliwa na daktari. Wakati bado naangaliwa akakuwa confirm. Hiyo ilikuwa ni karibu saa 6 mchana ya siku ya leo. Na sasa mwili imeondolewa katika Sub County Hospital ya Chwele, imepelekwa Bungoma Referral Hospital mortuary awaiting for postmortem ndio julikane ni nini ilimuua.
Aidha, afisa huyo anaendesha zoezi la usajili wa makurutu Luteni Kanali Eliud Yegon ametaja kuwa idadi kubwa ya vijana waliojitokeza kwenye zoezi hilo majina yao kwenye stakabadhi hayaambatani, hatua inayowapa wakati mgumu wasimamizi wa zoezi hilo.
Wakati vijana wana register their official documents, when it comes to ID, certificate za shule, birth certificate na stakabadhi zinginezo, unapata majina hayaambatani. Ingine unapata jina imeongezeka ambayo haikuwa kwa the original birth certificate. Anapochukua ID unapata majina pia inatofautiana na ile ambayo iko kwa certificate ya shule. So hiyo ndiyo changamoto kiasi ambayo tumepata kwa wale ambayo wametolewa na shida ya stakabadhi kadhaa.
Hata hivyo, Luteni Kanali amewataka vijana walio na matamanio ya kujiunga na kikosi cha jeshi kujiepusha na matumizi ya mihadarati.
You must be physically fit according to standards ile KDF inahitaji. So vijana ningewahimiza wajichunge, wasiingie kwa mihadarati, because kuna wale ambayo wanatolewa kwa usajili kwa sababu ya kutumia mihadarati vibaya. Kitu lingine ambalo ningeweza sema.
Willy Khaemba, Kurunzi, kutoka Chwele, kaunti ya Bungoma.